Keroka hamjambo? Watu wa Keroka oye! Mimi naitwa Dr. Oundo, natoka Busia. Mimi ni mbunge wa Funyula. Nimepokea salamu za Waluhya. Acha tuone hapa. Mimi tumekuja hapa siku ya leo. Sisi hatuna shida na Kasongo. Tuna shida na mpangilio yake ambayo imetuletea shida katika nchi yetu ya Kenya. Ndio maana tukikuja hapa sisi kama timu ya Linda Mwananchi tunaambia wakazi wa Kisii, wakazi wa Nyamira na wakazi wa Kenya yote, tukipata nafasi kuanzia mwaka ujao tutanyorosha nchi yetu ya Kenya. Kila Mkenya awe na haki ya kuishi na kuishi maisha ambayo inafaa apatikane. Sisi tunakuja na kijana wetu Sifuna na tunaomba Dr. Matiang'i, pahali ulipo, pokea salamu za Waluhya, tunakuombea mema. Harambee!
Nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema.
Wananchi wa Nyamira hamjambo? Hamjambo. Hapa ni Wantam. Harambee! Harambee! Sasa kuna majambazi wanataka kufanya hii region ya Nyamira na Kisii kukuwa headquarters ya goons. Hiyo maneno mtakubali? Itawezekana? Na sasa ndio tumalize hiyo upumbavu ya Ruto na majambazi wake, lazima tumpeleke nyumbani. Tuseme Ruto must go. Ruto must go. Tuseme washindwe. Majambazi na goons washindwe. Na sasa tunaomba kiongozi wetu hapa Edwin Sifuna washikane na Dr. Fred Matiang'i na Kalonzo Musyoka na Riggy G na hao wengine watupatie mwelekeo, ndio tutume hao majambazi wanatusumbua nyumbani. Harambee! Harambee! Asanteni.
Asanti. Sasa ningependa kumkaribisha mjumbe wangu mahali naishi kule Mavoko na incoming governor Machakos County.
Aya, thank you. Abokusi Abu Amore. Hebu nisalimie vizuri. God is good and all the time. Mimi niko na furaha kuona ati kweli hii ni Keroka. Hii ni Keroka. Salala. Na huyu Kasongo atatoa kura wapi? Ati na nyinyi nyote mnasema nini? Ati mnasema nini? Ala. Bas, vile mumeambiwa, mimi naitwa Patrick Makau Kingola, Elias Mutemba, incoming governor Machakos. Na Wakamba wote wamenituma nikuje kuangalia hawa Keroka. Na kwanza nyinyi wa Kisii mko na tabia mbaya sana. Nyinyi mmeoa wasichana wetu wengi sana kutoka Ukambani. Na leo hii nimeambia Mheshimiwa Kimilu pia mimi nitatoka na kitu hapa. Walakini mimi nilipokuwa nakuja hapa, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka akaniambia niwasalimie. Mmepokea salamu zake? Na ameniambia yeye na Sifuna na Maraga na Matiang'i watashikana. Kasongo aende wapi? Kasongo aende wapi? Ya mwisho, nyinyi watu wa Keroka ni watu wa maana sana. Mnaona hii jamaa? Hii jamaa Clive Gesairo Engoko, huyu mwanaume akisimama ongee mbunge, kila mbunge ananyamazanga kwa sababu anajua jamaa ako na kitu hapa, yaani anatoa sense, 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 sense. Kwa hivyo huyu jamaa mtamrudisha tena, mtamrudisha tena, lakini Kasongo basi. Harambee! Harambee! Thank you very much. God bless you.
Mwashako kutoka kule Pwani.
Keroka hoye! Harambee! Mimi natoka Wundanyi, ni mbunge wa huko Taita Taveta kutoka Pwani. Watu wa Taita Taveta na Pwani nzima inasema one term. Hapa Kisii Keroka, nyinyi munasemaje? Nyinyi munasemaje? Hii serikali ya William Ruto inajua kufanya mambo machache vizuri, Jambo la kwanza ni ufisadi, wanafanya vizuri sana. Jambo la pili ni kuua vijana wetu. Jambo la tatu ni kutotii haki za binadamu. Lakini lengine ni kugandamiza vyombo vya habari. Nyinyi watu wa Keroka, waende wasiende, William Ruto aende asiende? Hebu nione tena one term, one term, one term. Asanteni.
Msemaji wetu kutoka Suba, Caroli Omondi.
Haya, haya, asanteni sana, asanteni sana. Nilikuwa nakuja hapo na furaha sana, lakini kufika Keumbu tukapigwa na mawe, na nitarudia hiyo kabla sijamaliza. Lakini ningependa kuwajulisha hivi kama wana Kenya, tangu watu wa Romania, Rome, unajua wale Romans kutoka Italy, Rome, waanze kujenga barabara hii inaitwa lami. Kuanzia siku hiyo mpaka leo, miaka karibu 1000. Leo serikali ya Ruto ndio tumeona kilomita 1 ya barabara ni 6 billion. Ruto peke yake ndiye anajenga barabara kilomita 1 6 billion. Na anajenga kitu inaitwa viaduct, ile daraja ya kupenda juu 50 meters 3.8 billion. Hii serikali ya Ruto ndio serikali tumeanza nchi mara ya kwanza. Kijana anaitwa na PS aingie kwa gari ya serikali inayolindwa na polisi, anapigwa bunduki ndani hapo na anakufa. Hatujaona serikali kama hiyo. Hiyo serikali ni serikali ya wanyama. Sasa nataka kusema hivi, nyinyi mlikuwa watu wa baba, nyinyi mlisimama na baba, tulitembea pamoja miaka hiyo yote. Wangapi bado wanataka tuendelee kutembea pamoja? Nione kwa mkono. Ndio sababu sisi tunataka kuleta Matiang'i, tulete Maraga, tulete Orengo, tulete Kalonzo, tulete Riggy G, tulete kila mtu, tuunge nchi hii yote, tuende mbele. Ya mwisho, leo hii huyu mbunge wa Nyaribari Chache anaitwa Zaheer Jhanda anapiga Justice Maraga na mawe. Anapiga mzee Justice Maraga na mawe. Anapiga mtoto wa Teresia, juzi tu Onyonka alizika mama yake. Zaheer Jhanda anampiga na mawe. Nataka mnihakikishia kwa heshima ya
Ah, DJ Spider, weka hiyo wimbo kidogo tudonjo hapa na vijana.